Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena ndani ya Sport Leo, ambapo taarifa nilionao mezani kwangu kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo Balama Mapinduzi pamoja na striker Ditram Nchimbi, ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ameweza kuwaweka wawili hao mtegoni. Je, unataka kufahamu ni mtego gani ambao wamewaingiza? Nikuombe tu ungane nami kwa kuweza kusubscribe channel hii, pia nikuombe tu ungane mimi kwa hizi dakika chache niweze kuhabarisha undani wa taarifa hii, ambapo kiungo Balama Mapinduzi Kipenseli pamoja na striker Ditram Nchimbi wamepewa majukumu mapya na kocha wao Luc Eymael ya kuhakikisha wanatumia vizuri uwezo wao kukimbia na mipira kutengeneza nafasi za kufunga kwa wenzao kutokana na kikosi hicho kuwa na wastani wa kupata mabao machache kwenye mechi. Nikukumbushe tu ambaye mchezaji anaongoza katika ufungaji wa magoli katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni David Molinga Falcao Ndama ambaye kwa sasa ameshaipachikia klabu ya Yanga magoli 6. Sasa pia Ditram Nchimbi katika mechi ya Mtibwa Sugar aliweza kusaidia Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ambaye alitoa assist na David Molinga Falcao aliweza kumalizia cross hiyo na kuhakikishia Yanga wanashinda goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha huyo amefunguka kuwa anawataka wachezaji hao kwa kushirikiana na Deus Kaseke, Mrisho Alfan Ngasa Anko pamoja na Ikipe ambao wana uwezo kukimbia ndio wawe watengenezaji wakubwa mabao ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Kocha huyo amesema amepata kilio baada ya kuona kuna ugumu wa kufunga mabao kwa kupitia katikati ya eneo la wapinzani wao ambao wanacheza kwa umakini kulinda eneo hilo. Kocha huyo Luc Eymael amebaini kutumia wachezaji hao wenye kasi ndio itakuwa silaha tosha kwa washambuliaji wake kufunga kirahisi kama ambavyo ilivyokuwa kwa mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili iliyopita, ambapo klabu ya Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Nikimnukuu alisema, unajua kwenye mechi na Mtibwa Sugar nilibaini kuwa wapinzani wangu wanatumia vizuri eneo lao la kati katika kujilinda na watoi nafasi ya kupita hapo, ambapo mchezaji ambaye aliweza kubanwa kwa siku hiyo ni Bernard Morrison, ambapo alikabwa na beki kisiki wa klabu hiyo ya Mtibwa Sugar na kuweza kufanya wakose nafasi ya kupita katikati. Sasa aliendelea kwa kusema, ndipo nilipomuingiza Ditram Nchimbi kwa sababu najua ana uwezo wa kukimbia pembeni kwa ajili ya kutengeneza nafasi, na kweli jambo hilo likatimia. Ninataka kutumia wachezaji wenye spidi zaidi ili tufunge mabao. Nitawatumia Balama, Mapinduzi Kipenseli, Mrisho Alfan Ngasa, Ikipe, Deus Kaseke na Ditram Nchimbi ambao wana spidi ili kufanya swala hilo liwe lizuri katika ya kuhakikisha Yanga inaweza kupata matokeo mazuri. Pia nikukumbushe tu jana Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Lipuli FC na kusogea hadi nafasi ya tatu wakiwa na jumla ya pointi 34, wakati Simba wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 50 wakifuatiwa na Azam FC ambao walitoka kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha umecomment hapa hapa Sport Leo, bila kusahau kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na oza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi tu nikuage, nikwambie bye bye. Pia nikukumbushe tu uweze kusubscribe channel hii na nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo, bila kusahau kubofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu au update pindi zinapokufikia popote pale ulipo. Niseme tu bye bye.